Machafuko unaniumbua mimi.
Acha niseme ukweli tu baba, pengine utapona.
Mimi babako ujue.
Utapona. Yaani ni bora iwe hivyo baba. Pengine utapona. Una shida baba, una shida. Inakela hii kitu. Kuwachukulia watu muda wao namna hii inakela. Ninayewajua hapa nilikuwa nikisikia wanaongeleka ni ndugu wawili ninaowajua mimi. Na ndio mzee alikuwa akinisimulia. Si kuna daktari humu, si kuna mwanasheria. Bahati nzuri Mungu si Asumani, nimekutana na mwanasheria. Haya, mzee wangu mimi alikuwa amepata shida hizo baada ya mama yangu kufariki. Mzee ameoa wanawake wawili, mzee unalifahamu hilo. Alianza na Bimkola na mwisho wa siku akamalizia na Bimselemani. Wote ndio aliokuwa anazaa nao, lakini mwisho wa siku wao nao pia walikuwa wanamdanganya. Lakini kulingana na hali ya mzee, ili afiche haiba yake, ikabidi awe anakaa kimya. Mwisho wa siku akaanza kuzunguka kwa wanawake tofauti tofauti ambao wengine sisi hatuwajui. Lakini mzee pengine unayajua hayo kwa sababu baba ulikuwa unaongea naye sana na vitu vingi mlikuwa mnazungumza. Kwa nini mimi nivijue wewe ushindwe kuvijua mzee? Kwa nini wewe usiwe wazi tu? Kwa nini usiwe wazi? Sasa mnachukuliwa muda wenu bure. Ninawaambieni, muda huu mnaopoteza hapa, pengine mngefanya vitu vya msingi, hata msingekuwepo hapa sasa hivi kukaa mnamsikiliza mzee huyu hapa. Kwa hiyo ukweli ndio huo.
DNA imejibu. Wewe si ndio ulikuwa ukiokota nywele za watoto wanawake wenzio kwenda kuwapima mwanao uliwasahau? Ah, mwanamke mbaya, umwangalie uso wake. Haya, na wewe unaojitia mpole kama kondoo, yule mtoto ulimtoa wapi kumleta humu? Ukikiona kipole lakini kumbe kizande hiki kikubwa. Ha, haya mwanangu marehemu, tuendelee, tupe mziki hapa. Leo nataka wote waisome namba kimya kimya.
Mama, tuheshimiane basi. Nimekwambia mimi sio marehemu. Done.
Inauzwa wapi heshima nikainunue?
Ah, mimi nimegundua kitu kimoja. Nilikuwa nateseka bure, nimepigwa. Bora niende zangu nikapande ndege. Mimi naenda kupanda ndege sasa, sio baba yangu, nangoja nini na nimepigwa polisi mimi.